Pekee. Rafiki kwangu, shike mkono, siko pekee. Jaribu laja na hofu yashinda mimi, Bwana nishike, niinue, siko pekee. Jaribu laja na hofu yashinda mimi, Bwana nishike, niinue, siko pekee. Rafiki wa thamani, uhai wako kwangu, Yesu ndiye hitaji langu, tumaini uzima. Rafiki wa thamani, uhai wako kwangu, Yesu ndiye hitaji langu, tumaini uzima. Usiku giza, wewe mwanga, siko pekee. Hofu njiani, ndugu pendo, siko pekee. Nikosapo nuru, rehema, jua laangaza, Bwana nishike, niinue, siko pekee. Nikosapo nuru, rehema, jua laangaza, Bwana nishike, niinue, siko pekee. Rafiki wa thamani, uhai wako
Zako ni nyingi, e Bwana. Toka asubuhi tumeanza ibada hii. E Mungu, tumeuona mkono wako kwamba upo unaishi. Baba, tufanye nini sasa? Tupe roho ya kuamini na kujua kwamba Mungu umetuhurumia tuwepo ni kwa neema yako tu, si kwamba ni watenda mema sana machoni pako, lakini ni huruma zako kwamba tuangamie. Ni huruma zako kwamba tuangamie Bwana. Nikikumbuka wengi tulikuwa nao mwezi wa pili wakitufundisha mahali hapa, e Bwana, hawapo, hawapo, hawapo. Wengine tulikuwa nao masaa machache, lakini hawapo Mungu. Ni neema yako kwamba hatuangamii. Ni huruma zako kuwa hatuangamii Mungu. Tutengeneze Mungu ili tufae kama vyombo vitakatifu mbele za uso wako. Watengeneze waimbaji hawa Mungu. Tutengeneze sote e Mungu, tutengeneze e Mungu. Watengeneze viongozi wa kanisa hawa, watengeneze wachungaji e Baba. Tufae kuwa vyombo viteule machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa muda mchache huzungumza na kanisa lako Baba. Tuko tayari kusikia ulichokusudia Mungu, naomba kikafanyike katika jina la Yesu wa Nazareti, naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda nichukue nafasi hii na mshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu ili tumege mkate wa Bwana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitafakari ibada hii toka tumeanza, nimeona mkono wa Mungu sana, hasa kwa ndugu yetu aliyekuja kusimama mwishoni akiimba wimbo wake. Iko chemchemi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira hayamfanya asimtafute Mungu. Hayo mazingira wanasema yaache, lakini yeye yuko kupambana amuone Mungu aliyemfanya awe hivyo, amuone kwa kina na marefu na mapana yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kweli ameonyesha hivyo, lakini haikuwa kwa ajili yake tu, lakini kwa ajili yetu pia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wakimtukuza Mungu kwa ajili yake kijana huyu pia. Mungu ana vyombo vingi shambani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Luka Mtakatifu 18. Kuna kisa cha mtu mmoja mahali hapo, Luka Mtakatifu 18. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 18. Tusome tuanzie mstari wa 15 hapo. Na wa 35, 35. Nadhani mpaka 43. Luka Mtakatifu 18 tunaanzia mstari wa 35 mahali hapo mpaka 43. Lakini pia tutaunganisha, tutafungua kitabu cha Marko Mtakatifu 10 na mstari wa 46 mpaka 52. Lakini kwa sasa hebu tusome mahali hapo. Pameandikwa hivi: Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Lakini yeye akazidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama Akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mtu mmoja kipofu. Alikuwa ameketi kando ya njia, lakini ni huko Yeriko. Kundi kubwa lilikuwa linapita, yeye ameketi, alikuwa haoni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kipofu alikuwa haoni, na ndiyo sifa ya kipofu. Alikuwa anaweza kutembea, alikuwa anaweza kusikia, alikuwa anaweza kusema, ila alikuwa haoni. Biblia mahali hapo inasema kwamba aliwauliza wale watu waliokuwa wakipita, aliwauliza swali, kuna nini? Wale watu wakiwa kwenye msafara, anasema aliwauliza waliomtangulia Yesu. Maana kuna kundi kama vile la rais linapokuwa linapita, si kuna watu wanatangulia mbele jamani. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio walioulizwa swali hilo kwamba kuna nini? Walimjibu kwamba Yesu alikuwa Nazareti anapita. Yule bwana alichukua hatua moja kwa moja, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Tunaambiwa mahali pale wale watu walimkemea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka neno kukemea. Walimkemea maana yake hawakumwambia kwa ustaarabu kwamba hebu nyamaza. Walimkemea ili anyamaze. Lakini yeye kule kukemewa kwake aliongeza sauti, mwana wa Daudi ni rehemu. Alipozidi kuongeza sauti yake, tunaambiwa kwamba Yesu alisimama akaamuru kwamba aletwe eneo lake. Alipoletwa kwenye eneo lake, alimuuliza swali naye kwamba unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Oh, ni swali la ajabu sana. Alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Kelele zako hizo unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka kuona. Msiba wako ulikuwa ni kuona. Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi upate kuona, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Alimuongezea na jambo lingine pale kwamba imani yako ndio iliyokuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ni kweli alikuwa na uhitaji wa kuona. Kuna watu walitaka kumzuia asionane na Yesu, na walikuwa wanatembea na msafara wa Yesu mahali pote, walikuwa wakiona miujiza ya Yesu mahali mbalimbali. Ninaamini wale watu walipokuwa wanatembea na ile kundi hawakujua kwamba Yesu alipita mahali pale kwa ajili ya nini. Lakini ashukuriwe Mungu, alitambua yupo aliyemwendea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Yupo aliyemfuata mahali pale. Hakulifuata kundi ambalo alikuwa ameongozana nalo, wala kuwafuata wanaoona. Alimfuata yule ambaye haoni. Udhaifu wa yule mtu ulikuwa ni kutokuona. Udhaifu wa yule mtu ulikuwa unamnyima raha siku zote za maisha yake, ilikuwa ni kuona. Ukisoma vizuri mahali pale, watu wa Mungu, aliomba rehema kwa Mungu. Sema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu. Aliponyamazishwa kwamba usiendelee kupiga kelele, maana ilionekana kama anapiga kelele mbele za mkutano wa mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikemewa, walimkemea ili anyamaze. Neno la kukemewa nimetafakari sana, Halina ustaarabu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa watu wa Mungu. Mimi nimekukemea labda au umenikemea, nitajisikia vibaya kwamba kanikemea mimi. Nitaiangalia nafsi yangu, nitajiangalia nilivyo, utajiangalia ulivyo, kwamba kwa nini amefanyia mambo kama haya. Lakini hakuangalia kukemewa. Bwana Yesu asifiwe. Alizidi kupiga kelele. Nilichojifunza mahali pale, zile kelele zilikuwa zinamwambia Yesu amrehemu. Zilimlenga Yesu moja kwa moja kwamba amrehemu. Zilipenya mpaka kwa kumkuta Yesu. Na Yesu msafara mzima alisimamisha. Akamuuliza swali, nataka nikufanyie nini? Shida yako ni nini? Wale walioongozana na Yesu walikuwa wanaona, ila walikuwa hawamjui Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Wangemjua Yesu na kusudi lake, wasingemkemea yule. Bwana Yesu asifiwe. Tupo mahali hapa watu wa Mungu. Tumetoka katika nyumba zetu mbalimbali. Kila mmoja na mahitaji yake. Kila mmoja na uhitaji wake. Tungesimama mahali hapa kwamba kiti cha kwanza, mtu wa kwanza mpaka wa mwisho aeleze anayopitia, ungeona ya kwako labda ni ya mtoto sana. Lakini ashukuriwe Mungu anayejua mioyo ya watu ndani. Ashukuriwe Mungu anayejua haja za mioyo ya kila mmoja wetu. Tukisimama mahali hapa kupaza sauti zetu, Mungu atakusikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Paza sauti kama yule kipofu. Usisikie kelele za watu. Usisikie mtu wa Mungu. Usiwasikilize watu wengine, msikilize Yesu anasemaje juu ya yale unayopitia. Wala sio makubwa ya kumshinda Mungu. Mahali pengine amesema kwamba lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yasiyowezekana kwa mchungaji wetu au kwa mzee wako wa kanisa au kwa mtu wa karibu naye mwamini, lakini kwa Mungu yanawezekana. Sauti yako imuinulie Kristo. Sauti yako muinulie Yesu asiye na ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni kupiga kura Yesu pale, nafikiri wale walioongozana nao ndio walikuwa wanastahili. Sio yule ambaye alikuwa kipofu, ndiye alikuwa amekaa kando ya njia. Hakuwa kwenye kundi lile, lakini alikaa pembezoni akiomba sadaka. Sadaka ndio ilikuwa msaada wake siku zote. Lakini alipopita mwanaume alimuuliza swali, nataka nifanye. Sio kwamba alikuwa hajui, alitaka tamke kwa kinywa chake mwenyewe. Na utakapoingia mahali hapa kuomba, utamke kwa kinywa chako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Kristo hayo majibu. Kristo alikuwa na jibu la yule aliyevaa alikuwa haoni. Wale waliokuwa wanamzunguka walikuwa hawawezi kumfungua macho watu wa Mungu. Walishindwa, walikuwa hawawezi. Lakini Mungu alikuwa na uwezo. Funguo alikuwa nazo. Na ndio maana funguo zako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwatazama watu, mtu wa Mungu. Watu ni watu tu. Leo watakuinua, kesho watakudondosha. Leo watasema unafaa, kesho watakwambia yaani mbaya kweli. Hao watu hao ndio unaowatazama. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye hamtupi mtu. Mpaka amekuweka uwe hai, maana na sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka amekuacha uwe ulivyo hivyo, au uonekane ulivyo, ana sababu na wewe kubwa. Ana sababu kubwa na wewe mno. Acha kujidharau mtu wa Mungu. Yupo aliyekuumba, yupo aliyekufia. Mwanadamu hajakufia hata siku moja. Tupo wanadamu kwa ajili ya kufarijiana tu, lakini sio kwa kina kujua yaliyoko ndani. Lakini Yesu anajua. Yesu anajua. Aliuona uhitaji wa yule mtu kipofu. Alisema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Alipokemewa alirudia tena sentensi ile ile. Hebu irudie sentensi yako hiyo hiyo, usibadilishe kwamba hasikii. Anasikia. Lengo lake, kwa nini alinyamaza kimya? Mungu amenifundisha mahali hapa kwamba kunyamaza kwake kimya alitaka na wengine wajue, wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lao lipitia hilo, nataka liwe na upana zaidi na wengine wasikie, wajue. Atakapokuponya wajue kweli Mungu amehusika. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe watu wa Mungu. Jifunze kumwangalia Mungu. Jifunze kumwangalia Mungu aliye hai. Jifunze kumwangalia Mungu aliyekufia. Tena uwe mwaminifu katika kumtazama. Ukisoma kitabu cha Mithali, ngoja tuangalie watu wa Mungu. Au ngoja kwanza tumalizie hapo kitabu cha Marko Mtakatifu 10:46, maana nilisema kwamba tutakisoma nacho. Marko Mtakatifu 10 na mstari wa 46. Kama hujapata naomba unisikilize. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alipokuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Alipaza sauti yake kumwambia Yesu, Mwana wa Daudi, unirehemu. Lakini bado swali lake akasema, nataka nikufanyie nini? Sema nataka kuona. Akasema basi upate kuona. Nilikuwa naomba watu wa Mungu niwasihi, usiwe mvivu wa kumuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tungeita watu wengi wangependa kwamba waitiwe Yesu, yaani wakuitie wengine Yesu, naye nataka wewe kumuona. Paza sauti yako, Mungu anasikia. Hata kwa unyonge ulio nao, Mungu anasikia. Hata ukiomba kimya kimya, Mungu anasikia. Mungu ni zaidi ya wanadamu. Usipende kuitiwa Yesu, yaani ambaye wewe unatamani aingie maishani mwako na basi mniitie Yesu. Hapana, ita kwa kinywa chako, anasikia. Ana uwezo wa kusikia na akakusaidia. Unajua ukimpa mtu mwingine akuitie Yesu, labda akakuombea. Kweli amekuombea, umefanikiwa, umepona. Bado kuna namna fulani utukufu utaanza kumpatia yule ambaye amekuombea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ubinadamu upo. Unaposema asingekuwa fulani, lakini ukimuita mwenyewe sifa zote zinamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Peleka mahitaji yako kwa Yesu na Mungu atakuponya. Hebu tuingie kitabu, tuangalie kitabu mara moja cha Mithali na kwenda kumalizia hapo. Mithali 4. Mithali 4. Mithali 4 na mstari wa 20. Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 20. Na kwenda kusoma mahali hapo. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kama baba anaongea na mtoto, anamuita ili kumuonya, anamwambia mwanangu, sikia kauli zangu. Hata ameendelea pale, amesema utege sikio lako. Sio kwamba alikuwa hamsikilize na msikilize, anamwambia utege sikio lako, maana yake anampa umakini wa kusikiliza kile anachotaka kusema. Lakini anasema kwamba uzisikie kauli zangu zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda hospitalini kwa ajili ya kutafuta labda uhai, afya kidogo, Uhai unahitajika kwa mtu na afya inahitajika kwa mtu, lakini niwaambie kitu kimoja kwamba Yesu Kristo ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni uhai. Yesu Kristo ni uponyaji. Yesu Kristo ni afya, ni nguvu. Ukimpata huyo umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai kwamba usiende hospitalini wala usiende kuwaona madaktari, lakini Yesu Kristo akikaa ndani yako tunaambiwa kwamba ni afya. Kwa mujibu wa mstari wa 21 wa 22, anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao. Ukizipata ahadi za Mungu ni uhai kwako, ukikaa nazo vizuri. Lakini la pili yake bwana, na afya ya mwili wao wote. Nimeupenda sana mstari yote, nimeipenda, lakini mstari wa mwisho huu umenibariki sana. Anasema ni afya na afya ya mwili wao wote. Yaani haijalishi unaumwa kichwa, unaumwa miguu, unaumwa mikono, unaumwa nini, mwili wao wote ni afya. Jina la Yesu ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Baba ni afya. Amesema ni uhai kwa wale wazipatao kauli za huyo anayezungumza. Ukizipata kauli za Kristo, maana yake tayari umeshapata afya kwako. Lakini ukimwangalia mtu, mtu ni mtu, watu wa Mungu, ana mapungufu yake. Lakini muangalie Kristo kama mtumishi wa Mungu huyu alipomuita Yesu, aliuliza nani anapita? Ni Yesu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wakamkemea kwamba hebu ondoka. Kisha akasema, akazidi kupaza sauti, nikuombe, nikusihi, endelea kupaza sauti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hachoki, halali, hasinzii, hazimii. Yeye ni mpya asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ukichoka ni wewe umeamua kuchoka, lakini sio yeye. Yeye ni afya. Nimeupenda mstari huu. Kumbe nikihitaji afya, nikimpata Yesu nimepata afya. Bwana Yesu asifiwe. Tusing'ang'ane sana na baadhi ya vitu, tafuta sana, mtafute yule mwenye afya. Mtafute sana aliyekupa afya, ndio ana uwezo wa kuifanya afya yako ikawa nzuri. Tumtafute watu wa Mungu kwa gharama zote. Lakini hata kwa kualika, unaweza ukaalika watu wakusaidie kumpata, ingawaje watu watachoka, lakini wewe kwa kuwa ni muhitaji huwezi kuchoka. Mtu akichoka unajua amepata tayari, lakini kama hujapata huwezi kuchoka. Mtu anayesema mimi nimetosheka utajiri, yani labda mali nimetosheka, basi ujue kwamba amepata tayari. Lakini naona hata wenye nafasi kubwa bado wanaendelea kutafuta. Huwezi kusema nimetosheka kumtafuta Yesu, huwezi. Watu wa Mungu ni mpya asubuhi, mchana na jioni na usiku. Unaposema sasa nimetosheka, ndipo uharibifu ujapo. Unaposema nimetosheka sasa, ndipo uharibifu unapokujia ghafla. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Ahadi za Mungu ni uhai kwa wale wanaozipata na ni afya katika miili yetu yote. Mwili umechanganyikana miguu, masikio, tumbo na kadhalika. Kwa hiyo vyote vyote, yeye ndiye tabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye tabibu wa kweli. Yeye ndiye tabibu wa kweli. Kwa hiyo chochote kinachokugusa kwenye mwili wako, mtu wangu, hebu simama. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili nafikiri 10 mstari wa 3 pale, amezungumza vitu vya ajabu sana. Amesema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu haviko katika mwili, viko katika ulimwengu wa roho. Tukiteka kila mawazo mabaya yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiangusha kila ngome. Huwezi kuangusha ngome kama ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusukuma ngome kama mwili wako ni dhaifu. Ngome ni kitu ambacho kimejikita, kiko imara. Maanake huwezi kuangusha kama ni dhaifu. Siwezi kusukuma kama ni dhaifu.
Manake lazima niwe na nguvu kuliko ile ngome. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu tunazipata pale msalabani. Na nguvu tunazipata kwa Yesu Kristo peke yake. Kweli unakozipata nguvu. Lakini nguvu zangu zikiwa dhaifu, usitegemee kuangusha ngome. Nisitegemee kuziangusha ngome. Sitegemee kuteka nyara za adui. Amesema tukiteka kila elimu, kila nyara, yaani tukiteka nyara kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Kristo. Mimi nilikuwa nashangaa kuna baadhi ya watu nakuta ameinuka tu, anazungumza, anapotosha tu maandiko matakatifu, anapotosha kweli mbele yako. Lakini kama rohoni kwako kuko hai mtu wa Mungu, kwa kutumia maandiko utamwambia hapana, hapo haiko hivyo ndugu, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo tunahitaji kuteka nyara ili tukamate ufalme wa Mungu sawa sawa. Lazima tuwe na nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nguvu za rohoni zisimame. Lakini nguvu za rohoni zikiwa kidogo, usitegemee kuteka nyara. Utahitaji watu waje wakuombee, lakini peke yako inafaa sana. Na Mungu anajivunia sana, kama yule kipofu alipotamka mwenyewe kwamba ni rehemu, maana alitamka mwenyewe, ndipo Mungu akamtokea pale pale. Amsema akaruka ruka, aliruka ruka sana, na wote waliokuwa wakamzunguka walimzunguka kama walimsifu Mungu kwa uponyaji. Watu wa Mungu, ni nyakati za mwisho, hasa wakati huu ni nyakati za mwisho. Zinahitaji watu waliosimama vizuri kuomba, zinahitaji watu waaminifu kuomba, zinahitaji watu wenye kujikana nafsi zao kwa ajili ya kumtafuta uso wa Mungu, hasa kwa nyakati hizi. Vifo ni vingi. Nilikuwa nashangaa dada yetu ametufundisha hapa mwezi wa pili tarehe 20 na ngapi, tarehe 12, si tarehe 10 na ngapi, amefundisha hapa Morning Glory, amelala, amelala. Yaani kwa mtazamo tu kuangalia, tusingetegemea kwamba angeondoka wakati huu. Unajua sisi tunategemea kama huyu afya yake, hapana. Lakini amelala. Imebaki mimi na wewe. Watu wa Mungu, ni muhimu tunapohubiri tukumbushane pia na mambo haya. Tengeneza njia zako, nitengeneze njia zangu. Sababu sijui wakati wala saa. Tunaambiwa kwamba atakuja kama mwizi. Udhani hapo kwamba una amani ndipo uharibifu kujia ghafla. Ama kama atakuja kama mtego na ukamatavyo ndege. Sasa tusijiridhishe sana na kwamba tumeenda, tumeabudu, tumerudi. Lakini ukifika nyumbani, hebu zitathmini njia zako. Nizitathmini njia zangu zimekaije mbele za Mungu. Ili Yesu akishuka leo hii, akishuka au nikilala leo hii itakuweje? Maana tunaambiwa baada ya kifo ni hukumu. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tujikague, tujikague. Usitegemee mzee wa kanisa kukague. Atayaona machache mzee wa kanisa, lakini mengi yako ndani mwako. Mchungaji atayaona machache, wakati fulani nitapiga na magoti, nitajipendekeza kwake, ataniona kwamba niko vizuri, lakini rohoni kwako kukoje? Kumeharibika kiasi gani? Sio nyakati za kufanya michezo, ni nyakati za kuutafuta uso wa Mungu kwa bidii zote. Usiangalie umri ulio nao, usiangalie ujana ulio nao, usiangalie wamekusifia kiasi gani katika kuimba, usiangalie wamekusifia kiasi gani katika kuhubiri kwako. Angalia moyo wako, akija mwenye kanisa atanikuta ukoje? Aliyeniacha haya akija saa hizi atanikuta nikoje? Kuna watu wamelewa sifa tu, wamelewa sifa, wakaacha kutafuta kile kiini cha mwenye kanisa, wakakishindwa kutafuta. Wamelewa tu labda na mambo ya uongozi na nini, vitu mbalimbali. Watu wa Mungu hivyo ni ziada, lakini tafuta ile chembe ya ndani, ile chembe ya ndani ile ambayo Mungu anaitaka, ambayo atakapokuja ataiangalia huko ndani. Je, imekaa vizuri? Imekaa iko tayari kumlaki? Tusije tukaona aibu siku ya mwisho. Watu wa Mungu, tumetoa muda mrefu, tumeabudu muda mrefu sana, ni kweli. Tumeimba, tumeifanya kazi ya Mungu muda mrefu sana, ni kweli. Lakini tufike mahali tuitathmini kazi yetu, tuipime mbele za Mungu na kubalika. Kama ikubaliki, basi tupige magoti na tuungane, tumwambie Mungu zikubali sadaka zetu, hata muda wetu ukubali. Basi Mungu, Watu wa Mungu, itatusaidia nini kuvipata vitu vyote tukaukosa uzima wa milele? Tukapokea labda sifa za watu mbalimbali nyingi, tukaukosa uzima wa milele, itatusaidia nini? Tumekuja hapa ili tusifundishane, ili tukumbushane habari za mbinguni. Mimi nitajitathmini wangu, na wewe mtu wa Mungu jitathmini kwako. Kwa sababu kazi ya madhabahu hii ni kutuonya na kutuadhibisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umesimama kwenye madhabahu au huko chini, lakini neno la Mungu linatengeneza kote na kote, watu wa Mungu. Mimi mwenyewe ninapohubiri mahali hapa kuna kitu kinanifundisha. Lazima tusimame vizuri kwenye njia ya Mungu. Lazima tusimame vizuri kwenye njia ya Mungu. Potelea mbali wakubeze kwa namna watakavyokubeza, lakini Mungu ndani mwako apige kelele. Bwana Yesu asifiwe. Awe hai Mungu ndani mwako. Hii kuangusha ngome ni marupurupu tu ya utakatifu wa mtu ndani yake. Hii kukemea mapepo ni marupurupu tu ya kwamba Mungu anaishi ndani ya mtu huyu. Lakini angalia chembe yako, je, itamlaki atakapokuja? Atakapokuja vitakutana. Simaku, unajua simaku kutoka kwenye mchanga mmoja inadaka mchanga haraka sana. Lakini nasema atakaa hewani siku ya mwisho. Lazima tukumbushane watu wa Mungu mambo. Tusije tukajisahau. Atakaa hewani parapanda itakapopigwa. Wale walio wake watanyakuliwa, maana ile sauti kwa mwaliko mkuu itatunyakua. Lakini wengine kama watadharauliwa milele. Sasa nimetoa sadaka muda mrefu, nimehudhuria na vipindi mbalimbali, hapo nidharauliwe milele. Tena sio dharau ya siku moja, nidharauliwa milele, milele. Watu wa Mungu, afadhali tusimame vizuri. Ni muhimu sana tumtafakari Mungu aliyetuita. Hili jengo halitusaidii kitu wala si nini, halitusaidii kitu. Kama Mungu ndani yetu atakuwa hayupo. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Yale makando kando yanamfanya Mungu asituone. Hebu tuyaache watu wa Mungu, tuyaache. Tuyaache, tuyaache. Lazima kuna kitu kinachofanya Mungu asituone. Nimalize kwa maneno haya kwamba maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Ahadi za Mungu, kauli za Mungu ni uhai kwa wale wanaozipata. Tupo mahali hapa wengi tunasikia, lakini napokuambia tega sikio lako, ukiangalia mstari, ukianzia mstari 4, Mithali 4:20 ile ameanzia, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie. Kutega sikio anakutahadharisha, anakupa umakini wa kusikia. Usije ukazihesabu kama zingine tu za kusema twende si mahali fulani, unaweza ukazipuuzia, lakini hizi anakuambia tega sikio lako uzisikie. Manake nitege sikio la ndani nizisikie. Manake liko sikio la ndani linalosikia na kutunza. Amesema yatunze kwenye moyo wako. Moyo wangu situnze vitu vingine, utunze kauli za Mungu. Amesema kwa kuwa ni uhai na afya katika mwili wangu wote. Na Mungu akubariki. Naomba tusimame. Ndiwe umande na kwako ta nchi kavu, nchi kavu itakuwa yenye.
Mbele za Mungu, ukimaanisha Mungu ataingia kwako na atafanya alichokusudia ukifanya. Toba ndio inayomvuta Mungu aje mahali atengeneze. Ile toba ya kweli. Lakini toba ya kubali yaishe, ile sio toba ya kweli. Wewe juta ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, nimekosa hapa na hapa na hapa, na Mungu ni mwaminifu, atashuka. Kama alimsaidia kipofu, aweza kusaidia na wewe pia. Na ndio udhaifu wako ulionao, na ndio udhaifu wangu nilionao. Nimwambie Mungu kwa kinywa changu. Omba rehema mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Tunapoimba beti hili, basi utaingia moja kwa moja, utaingia moja kwa moja. Upate jina letu tujalize, tujalize. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi na mamlaka, asante kwa kuwa umependa kusema na kanisa lako siku hii ya leo. E Bwana, lipo kusudi katikati yetu, e Bwana, lipo kusudi katikati yetu, e Mungu, lipo kusudi katikati yetu Bwana. E Mungu, naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako, naomba rehema kwa ajili yangu e Mungu, naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako Mungu, naomba rehema, naomba toba e Bwana kwa ajili ya taifa, naomba rehema zako Baba. Mungu turehemu, turehemu Bwana, turehemu e Bwana. Tumeacha yaliyotupasa kuyafanya, tumetenda yasiyotupasa kuyafanya. E Mungu, rehemu kanisa lako, limepoteza mwelekeo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mrehemu mama huyu, mrehemu baba huyu, turehemu sote e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Kumbuka rehema, kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema zako Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema zako Mungu. Turehemu Bwana, turehemu Jehova, katika jina. Amen.
Simama kidogo, simama kidogo. Roho wa mbinguni nasi hapa wengi kwetu tujalize, tujalize, kwetu tujalize, roho nasi hapa wengi kwetu tujalize, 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 ili weuma tutabu nchi kavu Nchi kavu iende iye. Tulia tu hivyo hivyo mbele za Bwana. Unaweza ukanisaidia kunyoosha mikono yako juu, unisaidie kutamka maneno haya kwa unyenyekevu kabisa. Sema, Mungu uliye hai, mimi ni mwenye dhambi, tena mkosaji mbele zako. Ee Bwana Mungu, wewe wanijua, ninakuja kwako sasa, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa kila nililolifanya katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe, unitakase ee Bwana, unisamehe dhambi zangu. Najutia dhambi zangu na kutubu kweli. Wewe ni Mungu wa rehema, umeahidi mwenyewe ya kwamba nitawasamehe dhambi zenu zote. Ee Bwana, unisamehe sasa dhambi zangu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba uwepo wako Roho Mtakatifu ndani yangu katika jina la Yesu, ili Roho Mtakatifu anisaidie kulijua kusudi lako na kulitumikia kusudi lako. Mara kwa mara nimejisahau, lakini Bwana Yesu uliahidi mwenyewe ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawakumbusha. Na ndiyo maana e Bwana, siku ya leo ninaomba Roho Mtakatifu anijilie sasa, anijilie sasa, anijilie sasa katika jina la Yesu. Anijilie sasa, anijilie sasa, anijilie sasa, anijilie sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu anijilie sasa, anijilie sasa, anijilie sasa. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu, karibu Roho Mtakatifu, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia uweza wako, shusha uweza wako, shusha nguvu zako, shusha uweza wako kwa jina la Yesu. Nipe nguvu zako kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ee Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na nguvu zako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Unamhitaji Roho Mtakatifu, atakuwa anapita sahihi ndani yako, atakuwa anapita sahihi ndani yako. Karaba shakaraba yebo sikebo ikasikaraba yatabushi mana raikabra rabaisa karabayandra sikia bashikibus.
Onai karaba yeke sekemanda barakasia. Kwa jina la Yesu Kristo tunakuhitaji Bwana na nguvu zako na uwezo wako katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha katikati ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, e Bwana, na nguvu zako zishuke sasa katika jina la Yesu Kristo, na kila kifungo kilichoko ndani yao kupitia nguvu zako, kila kifungo kwa wale walioshikiliwa na vifungo mbalimbali, naamuru sasa hivyo vifungo kuachia kwa jina la Yesu. Naamuru sasa vifungo kuachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto sasa kwa jina la Yesu. Moto wako wewe Roho Mtakatifu ninauachilia mahali hapa sasa. Ni ahadi ya Mungu ya kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atawajilia juu yenu katika jina la Yesu. Tunahitaji tukuone kwa nguvu zako zikipita sasa. Vifungo vya magonjwa na amuru viachie na kutoweka kwa jina la Yesu. Mapepo na majini vipate kuachia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zipate kuondoka kwa jina la Yesu, vipate kuachia sasa kwa damu ya Yesu. Karabasakarabuse ripakosikarabashanda epokorobosakarabakoriasakataya arasatarabasheke mandarabasikarabakoriasaka ikarabasakarabakoria saka robosekerebosa robosekerebosa roboshakatatarabasaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema, haulinganishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haulinganishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haulinganishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema. Mwema Bwana, wewe ni mwema, haulinganishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, mwema.
Nyosha mkono wako mmoja juu, nataka tuombee hao ndugu walioko hapa. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako, nasi tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu hawa walioko mbele zako. Tunaomba rehema, tunaomba toba katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako kwa ajili yao. E Bwana Mungu, wakumbuke leo kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya jambo lolote lile lililofanyika na wazazi wao, lililofanyika na ndugu zao, ambalo limewanyima haki na kibali cha kupokea ile neema toka kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kamba za mauti tunakata sasa, tunakata sasa kwa jina la Yesu. Kamba zote zipate kuachia na kutoweka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zipate kuondoka na kuachia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunateka nyara mamlaka ya giza iliyowakamata na kuwafunga kuanzia sasa. Tunaamuru hiyo mamlaka ya giza kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili yao. Omba, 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 omba kwa ajili yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza na iamuru sasa ipate kuachia na kutoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka ya giza ninaondoa sasa ndani yake kwa jina la Yesu. Kila kiambaza ninaondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toka, achia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu tu naona giza mbele yao, naona giza mbele yao. Sogea mbele za Bwana, mwambie Bwana kila giza lililoko katikati ya kila mtu ambaye yuko mahali hapo, mwambie Bwana ondoa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa giza linalotanda mbele yao katika jina la Yesu, na kuweka upofu katikati yao na kuzuia wasione kila kitu ambacho Bwana anaachilia ndani yao. Kwa jina la Yesu ninaondoa hilo giza sasa, kwa damu ya Yesu, hilo giza lipate kuondoka na kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila giza linalowakamata watumishi wako, ninaondoa hilo giza sasa kwa jina la Yesu. E Bwana, wewe ulijifunua kama nuru katikati ya ulimwengu ili watu wapate kujua kwamba wewe ni Bwana. Na ulipojifunua kama nuru, giza likaondoka katikati ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninaomba e Bwana, hata siku ya leo kila giza lililokaa ndani yao ipate kuachia na kutoweka kwa jina la Yesu. Giza ninaamuru lipate kutoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto sasa kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, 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 moto utembee sasa. Moto ninaachilia ndani yao kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Rabosekerebosa, roboshakata, rabosakarabashanda kwa jina la Yesu. Kila giza linalokaa ndani yao kwa jina la Yesu ninaondoa giza kwa jina la Yesu, naondoa giza kwa jina la Yesu. Ewe giza ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Karabasaka Rose, Riosaka, Robosaya, Roboshekerebosa, Ribosaka, Ikorosa.
Saka, Rabasheketerebosa, Roboshanda Rapako, Ikarabasaka, Ikarabashanda, Ikarabashekerebosa, Roboshekerebosa, Roboshaka, Ikorabasaka Raboshe, Ribosaka Ramashaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Karabasiki, Robosheke, Rapaso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasaka, Robo Shekerebosa, Rapakosiki, Rapakosaka, Robo Sheke, Ribosaka Rabasaka, Robo Shaka Rabasia, Ribosaka Rabashanda Rabasika, Robo Robo Sheke, Robo Shaka Rapasa, Robo Roko Sata Rabashanda, Ikaramasika Rabakoria Bashura, Ribosaka Rabakoria Manda, Inda Rimbirika Saya Mando, Robo Bosha, Ikamando Robosaka, Karabasaka. Kwa jina la Yesu. Korobosaka, Robosaka, Ribosaka, Rapakosiki, Roposaka, Rikoshata, Rapako, Roboseke, Ikamanda Sakataya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu nilikuwa nasikia hapa. Kuna kitu tu ulikuwa unahisi kinatokea ndani yako. Mwingine ukahisi ni kama vile kuna kitu kinapita kwenye kichwa chako upande wa nyuma. Kama upo hapa, shika tu kichwa chako. Shika tu kichwa chako popote pale ulipo. Ulisikia tu ni kama kuna kitu na unasikia kama kichwa cha moto hapo. Unasikia kitu cha namna hiyo. Wewe shika tu kichwa chako. Ni ishara ya Roho Mtakatifu ya kwamba anataka kukujilia ndani yako. Kuna kitu unataka kukiachilia ndani yako. Na sijajua kwa nini hiki kitu kinafuatilia muda mrefu. Lakini nasikia upako wa kuomba kwa ajili ya mikono ya watu. Nilikupa ishara wiki iliyopita. Nikakwambia sijajua kwa nini Roho Mtakatifu anaachilia kitu hiki. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu ulikuwa unasikia kuna vitu vinapita katika mikono yako. Na ghafla ulisikia nguvu hiyo ilipopita mikono yako ikakosa nguvu ghafla. Kama uko hapa, pita hapa mbele haraka. Koroboshaka rabuse ribosha manda rapakas robo siki rapako. Nasikia upako wa kuomba kwa ajili ya mikono ya watu. Nimesema kama kuna mtu ulisikia kuna nguvu zimepita katika mikono yako, ukasikia ghafla mikono yako imekosa nguvu ghafla, pita hapa mbele, nataka tuombe kwa ajili yako. Karabasiki rapakos oparas kasandarabaiko sandarabakoria bakashira ikasaya mando sekerebokoria bakasaka ikaramasiki amanda mandaraba saya obaras bakasata rabakoria sakataya kerabasiki amasheke darabasiki abasanda rabakoria saka. Na ninyi ambao ulisikia kama kuna kitu kinapita kwenye kichwa, pita hapa mbele, nataka tuombe kwa ajili yako. Korobosiki ramanda rabo sekerebosa robo saka rapako risata rapaso robo seke ramayanda ikarabasaka rabakoria bashanda ekosai rabakoria saka enderia manda enderia makoshi enderia maroko sata rabashanda keraboseke ikamanda rabasa robo shakata ribo mama shando robo sikiribo Kwa jina la Yesu, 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 achia vichwa vyao, nguvu za giza kuanzia sasa, achia vichwa vyao, achia fikra zao kwa jina la Yesu, achia fikra zao kwa damu ya Yesu. Kila fikra iliyofungwa na amuru nguvu za Bwana zipite na kufungua fikra zao kwa jina la Yesu. Hizo fikra ziwe huru sasa kwa jina la Yesu, fikra ziwe huru sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karabasaka. Rosekerebusaka. Kwa jina la Yesu. Robo shaka. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako sasa. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu. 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 Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karabasaka. Katika jina la Yesu. Naamuru kila mamlaka ya giza iliyokamata na kushikilia hii mikono katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kutakasa hii mikono sasa. Kutakasa hii mikono sasa. Kutakasa hii mikono sasa. Ninaachilia nguvu za Mungu aliye hai kupita sasa kwenye hii mikono. Naamuru kila kilichoshikilia hii mikono kuachilia hii mikono sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia hii mikono sasa kwa damu ya Yesu. Achia mikono sasa, achia mikono sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia mikono yake, achia mikono yake. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto sasa, naachilia moto lao kwenye hii mikono kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza achia sasa kwa jina la Yesu. Funika macho, nataka nimshukuru Mungu. Bwana Yesu uliyetukuka, Mungu uliye juu, naliinua jina lako kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa sababu hujatoka tuondoke mahali hapa tukiwa tumefungwa. Neema bado ingaliko katikati yetu, na upendo wako ni mwingi sana ndani yetu, na hata sasa unatupenda, ndio maana hujaacha tukaangamia. Asante Yesu kwa kutusaidia na kutuokoa. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, e Bwana. Asante kwa kutukumbuka kupitia neno lako, na zaidi ya yote kuna jambo la tofauti ambalo Mungu umelikusudia katikati yetu sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hata sasa wokovu wako umeendelea kutembea katikati yetu, na hata sasa Mungu umeendelea kutukumbuka kwa ajili ya mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mlete yule binti yule aliyeshika mikono yake kwenye uso. Kwa jina la Yesu ninaachilia sasa nguvu zako Roho Mtakatifu. Naachilia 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 nguvu zako Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu zako. Naachilia nguvu zako sasa kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu. Nguvu zako ninaziachilia ndani yake Bwana kwa jina la Yesu. Kila kilichomfunga na amuru kimwachie sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mamlaka ya giza toka, achia kwa jina la Yesu. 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 Ninaachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Kila mapepo yaliyomfunga na amuru sasa kumwachia kwa jina la Yesu. Rosaka rapako satarabashaka kwa jina la Yesu. Rapako sikia mashaka paraba yekesaya mando saka